Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa, natamani tujue namna ya utulivu tunapokuwa nyumbani mwa Bwana. Ukijua kutulia nyumbani mwa Bwana utampata Mungu. Kwa hiyo tunatamani neno la leo lisiwe neno langu wala neno la mtu mwingine, liwe ni maneno yetu. Bwana azungumze na sisi. Kila mtu aguswe kwamba hili lilikuwa ni langu, hichi ni changu, sasa natoka nacho na kwenda kufanyia kazi. Haleluya. Hapo tutamwona Mungu sana. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu hata kwa ajili ya afya zetu alizotujalia leo. Amen. Pastor Damu, Mwanzo 32 na ule mstari tuanzie wa 42.
Amen.
24.
Mwanzo 32 mstari wake wa 24.
Ehe.
Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake
na mtu mmoja akashindana naye mweleka.
na mtu mmoja akashindana naye mweleka. Weka koma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumza kitu kinaitwa mahali pa faragha. Kila mtu ili umpate Mungu kwenye maisha yako unahitaji muda wako binafsi kama wewe.
Amen.
Ili ujijue wewe ni nani, ujipate, lazima uwe na muda wako binafsi na Mungu. Kuna watu bado hamjajijua kwa sababu hamna utulivu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ukiwa hauna utulivu, lazima kuna vitu vitakuwa mbali na wewe. Lakini ule utulivu utakupa namna gani ufanye ili utoke mahali uliponasa. Kuna watu waliponywa kupitia ule utulivu tu, yaani Mungu akazungumza nao. Kuna watu walipokea uponyaji baada ya kukubali kwamba nimeamua sasa niwe na utulivu wa madhabahu moja ili niweze kujua ya kwamba Mungu anakwenda kuniponya kupitia madhabahu ipi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawapokei. Leo yuko hapa, kesho yuko kule, kesho kutwa yuko kule. Yaani yote anatafuta neno hili moja, uponyaji. Yaani hamtaki Mungu.
I say.
Yeye anatafuta uponyaji. Sasa ni ngumu kumpata Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hayuko hapo. Mungu yupo kwenye kumsikia yeye. Mwambie Bwana, natamani nisikie kutoka kwako. Ni kweli nahitaji uponyaji na uponyaji unatoka kwako. Na hakuna anayeweza kuponya ila neno la Mungu ndio linalotuponya. Sasa neno hilo utalisikiaje kama huna utulivu?
Kabisa.
Saizi uko hapa unawaza hospitali, unawaza dawa zinakaribia kuisha, unawaza hichi kichwa kinaniuma, labda ndio pressure, labda ndio ile sukari, hichi kizunguzungu, labda ndio ile hali. Yaani huna utulivu. Mungu anazungumza na watu wenye utulivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo alikuwa amechoka zake na mambo yake, akatafuta muda wa faragha, akakaa sehemu peke yake, akaacha mke nyumbani, akaacha wake zake nyumbani, akaacha watoto wake nyumbani, akakaa peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule kukaa peke yake kukasababisha jambo litokee,
Amen.
ambapo angekuwa yuko kwenye vurugu, lile jambo lisingetokea. Leo tusingepata habari zake. Lakini ule utulivu wake wa kujitenga na kutafuta uso wa Bwana, Mungu akaonekana.
Amen.
Ehe.
Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Na mtu mmoja akiwa peke yake akaja akaanza kushindana naye mweleka mpaka alfajiri. Ehe.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Na huyo mtu mmoja alipoona kwamba Yakobo anamzidi, ehe,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
akamvuta panapo uvungu wa paja lake.
Akateguka uvungu wa paja
Akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
la Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26. Akasema, niache niende,
Akasema, huyo mtu akamwambia, niache mimi niende, maana kuna pambazuka.
maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi.
Lakini Yakobo akakomaa, akamwambia, kwa sababu umeniharibia utulivu wangu sikuachi. Kwa sababu umeniharibia kuwa peke yangu, umejiingiza, sasa sikuachi.
Usiku.
Haleluya.
Amen.
Akaanza kupambana. Kuna vitu ukiwa peke yako utaviona na unaweza kuvijua, ukaanza kupambana navyo.
Amen.
Na ukiwa peke yako katika roho, usikubali kukiachia hicho kitu mpaka ukiue au ukimalize kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mzaha tena.
Kabisa.
Hali ya sasa hivi ukicheza cheza unakufa sekunde tu.
Kabisa.
Dunia imebadilika sana. Watu wanauana taratibu. Tiwa sumu unakufa kimya kimya, huku unajiona. Unapimwa vipimo vyote uonekane. Kumbe kuna jambo. Lazima tutenge muda wetu na Mungu.
Amen.
Ehe.
Anasema sikuachi usiponibariki.
Sikuachi. Haleluya.
Amen.
Unaona, baada ya kupambana naye na yule mtu akawa hawezi kumshinda Yakobo. Unajua, mtu yoyote akiwa katika level ambayo anamtafuta Mungu wa kweli, huaga adui, hata kama bado anaendelea kukufight, lakini kuna nguvu ambayo anakushindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli adui anaweza akang'ang'ana, yuko hapa amemshika hapa mtumishi wa Mungu hapa, lakini kwa sababu yuko rohoni, ile nguvu ya kumzuru inashindikana.
Amen.
Anapambana na huyu katika roho, anashindana naye kwa njia gani? Ya kulala usingizi.
Hapana.
Tunaweza kumshinda adui kweli? Tumekaa. Tunaweza kumshinda adui umaskini tukiwa hatuna kazi yoyote, tunaamka hatuna pa kwenda, tunasindikiza wengine wenye pa kwenda. Ni kupigiwa tu simu, shoga yangu nakwambia dukani leo niko sikuelewi elewi, njoo basi tupige pige story. We huyo umeenda mpaka usiku, mnarudi wote, mwenzio hata ameuza. Tunaweza kushinda umaskini?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kabisa kabisa.
Kuna mahali lazima ukubali kupambana.
Amina kubwa sana.
Nimejaribu kutafakari na kuangalia watu waliofanikiwa, nikajiuliza hawa wanatumia formula gani? Lakini ukiwauliza hata wao wanakuambia mimi sina muda wa kupoteza.
Yes.
Asubuhi yuko busy. Hata wakati unaongea naye unaweza ukashangaa akapokea simu akakuacha hapo, akakwambia mimi naenda kuna mahali nafata mzigo. We umekaa umeshangaa. Haleluya.
Amen.
Waliofanikiwa wanajua namna ya kutembea katika mafanikio yao.
Amen.
Sisi wavivu tunasubiri kupewa. Usiponitumia nauli siwezi kuja. Kama Mungu ni wa huyo wa kukutumia nauli. Mungu unamtaka wewe, utampataje? Lazima ufight.
Amen.
Kuna mahali lazima uumie.
Kabisa.
Kuna mahali lazima mwiba ukuchome ili upate yale maumivu, urudi mbele za Bwana kwa kumaanisha, alafu umpate Mungu kwenye maisha yako.
Yes. Yes. Hallelujah. Amen.
Kuna mahali utembee kwa miguu. Haleluya.
Amen.
Kuna kaka mmoja alikuja kwa mara ya kwanza akaniambia, nimetoka Kibaha kwa mguu mpaka Mbezi. Nikamwangalia, kijana mwenye nguvu, mchapakazi, lakini ametafuta kazi amekosa. Ameamua sasa, ngoja nikamtafute Mungu.
Nimesikia habari ya madhabahu hii, ngoja niende hapo, najua nitampata Mungu.
Amen. Amen.
Mungu atanipa kibali kipya. Akachukua hatua ya imani, akaanza kutembea.
Yes.
Fikiria kutoka Kibaha maili 1 ndani ndani mpaka Mbezi. Mbezi ndo alikuwa na shilingi 500, akapanda bajaji mpaka Temboni. Temboni akauliza namna ya kuja, akaja na miguu mpaka hapa. Haleluya.
Amen.
Niambie huyo mtu kwanza amefika amechoka, lazima ukute ana njaa jala, lakini amekaa kwenye ibada.
Amen.
Amemaliza ibada, amekuja kumwona Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Mungu asimtendee? Kwa maelezo hayo tu. Kwanza nauli lazima umpe kwa maelezo hayo tu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sio wewe uje na maelezo hayo, tutagundua yule alimaanisha.
Amen.
Hatua alizochukua lazima Mungu amtendee. Lazima Mungu amuonekanie.
Amen.
Lazima Mungu aonekane kwenye maisha yake. Na yuko hapa mpaka leo na ameanza kuona baraka za Bwana. Mpaka amejiunga praise.
Hallelujah.
Mungu lazima aonekane.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sisi tupo tu, tumekaa tunamsubiri Bwana. Mungu nisaidie, nitumieni nauli. Sina nauli, unalala usingizi. Chukua hatua, njoo mbele za Bwana, mwambie Mungu, nitatembea mpaka nifike, na nikikosa kurudi nitalala, kwa sababu nakuhitaji wewe.
Amen. Hallelujah. Amina.
Na Mungu alivyo mwaminifu, hawezi kukuacha, hawezi.
Amen.
Si tumemsoma mwanamke aliyotokwa damu? Haleluya.
Amen.
Aliamua ndani yake. Biblia inasema aliadhimia ndani yake, nitakwenda, nitagusa pindo na msiba wangu utapona. Maamuzi sahihi. Haleluya. Kuna watu wameumwa, mtu anapiga simu anamwambia baba, na mimi nasikia kweli tangu mwaka fulani mpaka leo natokwa tu damu mfululizo mpaka naongezewa damu, lakini nimepata namba yako kupitia mtu fulani, naomba msaada wa maombi. Baba akamwambia, kama ulivyoingia hospitali kufanywa operation, chukua hatua ya imani ya kuja. Kama umeamini utapokea hapa. Haleluya. Sasa kwa mtu mwenye maamuzi sahihi na kusema nimeamua nitakwenda na nitapona, hawezi kujiuliza mara mbili. Mungu ana njia nyingi. Unaweza ukaona wewe ni wa Bukoba tu, kumbe Mungu alikupitisha Bukoba upitie kwenye hatua mbalimbali za maumivu, alafu akutoe sasa akuonyeshe njia. Kuna mahali kuna njia yako. Haleluya. Unapoona Mungu anaonekana kwako, hapo ndiko kwenye Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Tunao akina Merisiana wamefunga kazi. Kwa nini? Wanatamani huyu Mungu wampate. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Ameona bora nimpate huyu Mungu niliyemuona kwenye hii madhabahu. Matendo aliyonitendea Mungu, nitafute kitu kitakachonifanya nisitengane na Mungu. Nitafute kitu nitakachofanya muda wangu uwe karibu na Mungu, kwa sababu nimejiajiri, hakuna atakayeniuliza. Nakwambia Mungu lazima aonekane. Haleluya. Una uhitaji wa kazi, lakini kazi inayokuja ina faida. Ili umkose Mungu basi una faida gani? 150,000 kutoka hapa mpaka Mikocheni, kwenda na kurudi. Waza kwenda tu angalau saa ya kurudi Kimara, ile foleni. Kuna siku kuna jaza kila kona, utatamani uingie kwenye bajaji, utatamani uingie pikipiki. Mwisho wa siku una mshahara wewe? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unamuuliza, haya, hapo hauna kabisa hata 100 ya mwisho wa mwezi huna. Ni heri uende kazini au mpate Mungu?
Haleluya. Bora nimpate Mungu. Alafu siishi hapo. Kwa maana huyu naye anahitaji kazi. Hakuna kanisa linalokuambia wewe ushinde kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunawataka ninyi mfanikiwe, mbarikiwe, muwe na kazi, mlete mafungu ya 10, mjenge kanisa, mfanye kila kitu kwa pesa zenu. Nyumba ya Mungu haijengwi na nini? Inajengwa na sisi wenyewe. Haleluya. Hakuna mzungu hapa. Na tumekataa. Sisi ndo tutajenga. Tulicho nacho tutafanya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamuuliza sasa, uko tayari Mungu akupe kazi itakayokupa nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari. Lakini kabla hujawa tayari, naona hiyo kazi umeipenda, nenda mwambie boss, nimekuja, nina neno moja tu, mimi ni Mkristo, nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana kwenye maisha yangu, nimezoea kumwabudu Bwana, lakini wiki nzima bila Mungu mimi nitaishije? Haleluya. Bosi kamwambia hakuna hofu. Hofu ni Jumatatu. Unamtaka Mungu, hakuna kazi. Humtaki Mungu, njoo kazini, hofu ni Jumatatu. Uamuzi ni wako. Na bosi kamaliza, anaendelea na shughuli zake. Haleluya. Sasa wewe ndio wewe una shida na uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vidogo vidogo. Unaweza ukaona ukasema huyu naye anaelekea wapi? Niko pale pale, muda wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukupa kazi ya maana. Shetani ashindwe asiwatoe watoto wetu kanisani. Na wengi waliopata kazi hawana muda na Mungu. Hao watu wamepotea, hatuwaoni hata kiroho chao. Ukiwaona hivi wameshaanza kuparama, kupauka. Mafuta yana Mungu, mafuta yanakung'arisha, mafuta yanarudisha umri, mafuta yanakupa kibali, mafuta yanakupatanisha na watu sahihi kwenye maisha yako. Lazima upate muda na Mungu. Yaani hakikisha chochote unachokifanya kiangalie kina faida na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako nyumbani mwa Bwana, mnataka mambo makubwa, lakini yale madogo huyawezi. Mungu anakuangalia, huwezi hata kusogeza kitu, huwezi hata kufuta kiti kanisani, huwezi hata kusoma neno, huwezi hata kuja na daftari tu la kuandika. We kila kitu huwezi, kwa sababu mi sio mtumishi. Sasa mtumishi ni nani? Kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana akasema nitayainua haya mawe. Yaani ukicheza, Mungu anasema nitayainua haya mawe, yaniabudu mimi. Ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana jiwe lilimuua Goliati. Leo tumekaa tu, hatuna kazi. Ndio maana ni rahisi walokole kutudharaulisha huko nje. Haleluya. Amani mlionayo ni zaidi. Nikienda kule hamnaga amani, mimi niache tu. Haleluya. Jamaa akasema basi bwana, na mimi kuliko nirudi hivi basi. Ikaishia hivyo basi basi. Haleluya. Kwa nini? Ndo mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Sasa leo kuna dini sasa hivi zinasema dini sio kitu, muoane tu mwanangu, hutupe heshima kwenye familia. Mmekaa kaa tu hapa nyumbani mabinti zangu, hata sisi tule harusi. Nakwambia maumivu ya mwanao Utakuja kulia kwenye kufunga sijui siku ngapi hapa madhabahuni kumrejesha mwanao kwa Yesu ni gharama. Utalipa gharama kubwa kuliko hicho ambacho ulikimbilia. Wewe kwa nini usilipe gharama kwa ajili ya mabinti zako? Haleluya. Haleluya. Lazima tutafute muda na Mungu ili tumpate Mungu. Mungu anatuhitaji sisi tuzungumze naye, tuongee naye. Kama Yesu kwenye Mathayo 17 mstari wa kwanza. Hebu nisomee afu turudi kule sasa. Nilikuwa tu kwanza namweka mtu mmoja vizuri. Haleluya.
Amen. Mathayo 17.
Mstari wa kwanza.
Amen. Amen.
Nataka tuzoee kusomaga wote. Kuna kitu katika kusoma neno.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1, 2, 3, twende.
Na baada ya siku sita,
Na baada ya siku sita
Yesu akawatwaa Petro na Yakobo, akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye,
Yesu akawatwaa Petro, Yohana na Yakobo nduguye.
akawaleta juu mlimani,
Akawaleta juu mlimani,
juu ya mlima mrefu faragani.
juu ya mlima mrefu faragani.
Akageuka sura yake mbele yao,
Akageuka sura yake mbele yao,
uso wake ukang'aa kama jua,
uso wake ukang'aa kama jua,
mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya
Na tazama, wakatokea Musa na Eliya wakizungumza na Yesu.
wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu,
Petro nampenda, haleluya, akawahi akamwambia Yesu, Bwana,
Amen, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa.
ni vizuri sisi kuwepo hapa.
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu,
Ukitaka wewe tutafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema,
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu hapo nakiona. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu walipanda mlimani, walikuwa kweli mitume wako 12, lakini ni nani ambaye unatamani uambatane naye katika utulivu wa maombi? Haleluya.
Amen.
Yesu alipoangalia akawaona wale wanafaa sana kuliko wote. Ndio maana mara nyingi alitembea nao, siri nyingi wanazijua wale.
Yeah.
Akawachukua, akaondoka nao, akapanda kwenye mlima sehemu ya faragha, akaomba huko mlimani. Ghafla kitu cha tofauti kikatokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujue sasa katika faragha kuna Mungu na lazima kuna kitu kitatokea.
Amen. Amen.
Usikubali kutoka sehemu ambayo umejitenga na Mungu bila Mungu kuzungumza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anasema kwani Mungu anazungumza? Ndiyo, Mungu anazungumza.
Amina.
Mungu anazungumza.
Kabisa.
Kwanza anaweza kuzungumza kwa neno lake.
Amen.
Ndio maana unapokwenda kwenye faragha yako na Mungu, kuongea na Mungu kwa njia ya maombi, lazima uwe na diary, uwe na peni pembeni na uwe na Biblia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma Biblia ya simu, kwa sababu kwenye simu unaweza ukawa uko katika roho, ghafla pamoja na umetoa mlio, iko silent kabisa, ukaenda kwenye ile andiko unalolisikia kusoma, ukasoma. Shetani ni mwizi kabisa, atakuibia muda tu, utarudi tu hivi pap, kuna ka message, hebu nione labda kuna jambo. Sijui unaelewa eh? Hivi vitu vipo kwa sababu tunaishi navyo, mimi navijua.
Amen.
Kabisa.
Kuna siku nilikaa na simu kuangalia TikTok, huwezi amini. Nilikaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za usiku. Natamani tu kuendelea kuangalia, kusikiliza. Sawa, mimi at least nilikuwa natafuta wahubiri wanazungumza nini leo kuhusu maisha yetu, wanatamka nini.
Amen.
Haleluya. Na vituko vingine lazima uone.
Amina.
Sikwambia hapa nilimuona Beyonce ile madhabahu wanazoimbia, nilipata wivu. Nikaambia Mungu, sisi tunakuabudu wewe, hatuna hiyo madhabahu ya kukuabudu wewe. Vipi hawa anacheza hatari, upepo unampuliza mpaka nguo unaziona zinapepea hivi, hatokwi jasho na anaruka kila kona, AC ziko kila mahali. Vipi sisi tunaomtafuta Mungu katika roho na kweli?
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli wana wa dunia wamekwisha kupata raha zao, lakini sasa tunaye Mungu. Tunataka tujenge sehemu ambayo na sisi tukisimama kuhubiri, yes.
Amen.
Unasikia umehubiri, vyombo vimetulia, nguvu ya Mungu inapita.
Amina. Amen.
Yaani mimi nakwambia, unaona hii mic imesetiwa vizuri, ndio maana nahubiri vizuri.
Amen.
Ikianza tu kunitesa, kuna kitu kinapungua. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anasema, yaani nyewe mnahubiri tu na maiki, mbona Yesu alihubiri bila maiki, alitembea kila kona. Kuna saa alipanda mtumbwi.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Na promo zilikuwepo, ndio maana akawatuma, nendeni mkaniandalie Pasaka. Haleluya.
Amen.
Mara nyingine walipanda wakamwambia mwalimu, watu wanakusubiri wengi tu wamejaa. Akamwambia leo sipiti huko, twendeni na tuvuke mpaka ng'ambo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Promo. Haleluya.
Amina kubwa.
Sisi tu tunaponywa, hatuwezi hata kushuhudia Mungu. Wote walioponywa na Yesu walitembeza habari, wakasema nimemwona mtu ndiye aliyeniponya. Kwani wewe uliponyaje? Mbona umezaliwa tangu kuzaliwa wewe ni kipofu? Anasema we, kuna mtu aliniwekea mikono ndio ninaona.
Amen.
Anarukaruka hekaluni, anatangaza sifa za Bwana.
Amen.
Leo una ushuhuda mkuu umeukalia hapo, nakwambia shetani atarudisha vingine. Mshuhudie Mungu matendo makuu anayotenda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi niwaombe nyinyi watu wangu, Mungu awabariki mno kwa sababu mnampenda Mungu.
Amen. Amen.
Hakikisha ukipata kazi, make sure unapata muda na Mungu. Usiache. Mimi kuna wakati nilipata kazi kwenye hoteli. Hotelini hamna muda. Watu kila saa wameingia, unaandika wageni wanapanda, yaani uko bize. Lakini siku moja nikamwambia Mungu, nimechoka, natamani nipate muda na wewe. Yule dada nikasikia kaja asubuhi akasema, sikiliza Meggy, sasa hivi utaenda kule housekeeping uwasimamie wale wadada wavivu sana. Kabla hajachukia ile issue niliwahadisiaga. Haleluya. Kama ukuwepo nitafute nitakuhadisia, lakini leo sihadisi. Haleluya. Akaniambia kawasimamie wale. Sasa wakishafanya usafi chumbani, nawaambia malizieni, naingia kule ndani, nawasha TV. Namuona Benny Hinn anavyofanya ishara na maajabu. Nazubaa, nakaa pale nasikiliza, napokea kiu. Nani ana kiu ya neno la Mungu? Leo kuna mtu anakaa wiki nzima hana kiu hata ya kusikia neno, hata mhubiri. Leo tuna vitu vingi vinazungumza habari za Mungu, tena hatuna hata muda.
Kama zamani unatafuta frequency kwa Mama Rwakatare, saa ngapi inaingia mhubiri ili upate neno la huyo mhubiri, saa ngapi Radio Tumaini mhubiri anapanda, unazipanga zile ratiba, lakini kuna saa unatamani ule wakati ndio usikie neno ule muda, yani unaona kama unachelewa. Sasa hivi tuna simu, tuna kila kitu, yani ukifungulia una Google tu, Daktari Joachim Peter Kimanza huyu hapa, unabonyeza tu neno full lote, ibada nzima, kama watumishi hapa walivyotumia muda wao kutusikiliza, na leo wamekuja. Kiu ya neno la Mungu, muda na faragha utakupa kiu ya kutafuta uzuri wa Mungu, utapata uwepo wa Mungu kwa sababu uko sehemu sahihi ya kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja alikuwa yuko nyumbani kwake, yuko shuleni anafundisha wanafunzi. Wakati anafundisha, nazungumza jamani, muda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yapo, lakini wacha tuongee kile Mungu anataka mtu apone hapa. Haleluya. Anaandika, anafundisha wanafunzi. Ghafla nguvu ya maombi ikaja kwake, akakaa, kila akiandika midomo imekamatwa. Yule dada anasema nikaacha pale, nikaingia chooni, riba shandara baba baba sakara baba baba sikara kara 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 baba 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 sakara baba baba. Unajua maombi ya Mungu kabisa hayana formula ukiwa katika roho kunena. Yaani ananena, amenena muda mrefu chooni, choo cha wanafunzi. Maana aliona akikimbia ofisini kuchukua funguo kufungua choo chao atachelewa. Wakati yuko chooni ananena kwa lugha, kumbe nyumbani mtoto wake ametumbukia chooni. Na kashimo ni kadogo, unaambiwa yule dada anasema ni kadogo ambacho si vyoo vya kulenga zamani. Haleluya. Kwa hiyo kitundu ni kidogo, yule mtoto alivyoingia haijulikani. Sasa anasema cha ajabu, kuna mtu sijui alikuwa anapita, nasikia akasikia mtoto analia chooni, ikabidi aende kuchungulia. Anamuona mtoto ameelea kwenye kinyesi, hajazama, ameelea. Watu wanajua, kakimbia yule jamaa kuita watu, kuna nini kimetokea? Ili shimo anaweza kutumbukia huyo, si wanamjua huyo mtoto. Ni ngumu. Adui akikukosa atakutafuta kwa njia yoyote. Kama hujatenga muda na Mungu, hakikisha utawezwa kwa njia yoyote tu ya tamaa zako. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa wakaja watu, yule mama yuko chooni tu, ametii kile alichosikia, ananena kwa lugha chooni. Watu wanajidai, oh, Mungu mpaka nije madhabahuni. Sio muombaji, hamjui Mungu huyo. Unaendesha gari unaweza kukamatwa na roho. Paki gari pembeni, anza kushughulikia na Mungu, uone labda mbele kulikuwa na ajali, utamwona Mungu. Tutii sauti ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haswa nyinyi mnaoshiriki hizi ibada, mna sauti ya ndani sana. Kwa hiyo mzisikilize kwa bidii, kuna jambo na utii. Yule mama ananena kwa lugha, mtoto wakavunja choo, wakahangaika namna kuvunja ili jiwe lisimje likamponda wala nini. Mtoto tu kule analia, anaunguzwa, kumbe mavi anaunguza Bwana. Haleluya. Wakafanikiwa kuvunja choo. Kule nyumbani watu wanampigia simu, mama yuko riba shantarabo, simu ameacha darasani, rika shantarabo saka, oh, rika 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 rika. Haleluya. Nguvu za Mungu zimemfunika, hajui nini kinaendelea. Watu wakamtoa mtoto, wakamfuta, Wakamwogesha, wakamkimbiza hospitali, mzima hajafa. Baada tu ya tukio lile kumtoa mtoto, yale maombi yalikata paa, kiu ya maombi ikaisha. Ile iwaga ilazimishwa. Hata hapa ndio maana tunaombaga, unaonaga kuna saa tunasema tunaimbisha kawimbo, lile wingu linaisha. Yaani sio kwamba tunafanyaga tu kwa kujisikia kwamba tunaongozwa tu na miili, ora baba baba baba, dakika 5 zimeisha hapo hapo. Mungu ana formula. Tunaweza tukakesheshwa hapa. Si bora Mungu atukesheshe? Ni kukesheshwa Watanzania wenzangu, haleluya. Kwa hiyo kiu ya maombi ikaisha. Akaenda darasani, ndo anachukua simu anakuta miss call kibao, akapiga, anaambiwa nakwambia mtoto wako alidumbukia chooni. Lelelele. Akauliza muda gani? Akagundua kama asingelitii sauti ya Mungu mtoto angekufa. Kwa hiyo tunakushuhudia kwa nini? Kuna wakati Mungu anataka kuzungumza na wewe, sio na darasa zima, sio na kanisa zima, sio na wachungaji. Unatenga muda wako kutafuta uso wa Mungu, maana Mungu anapatikana. Haleluya. Yesu mwenyewe alitenga muda akamchukua Yohana, Petro na nani na Yakobo, wakapanda mlimani. Walipokuwa Yesu katika kuomba, wale macho yao yalifunguliwa kwa sababu wako na Yesu katika maombi. Tunapoomba, hakikisha mahali unapoombea Yesu yupo. Uwepo wake unausikia, nguvu zake unazisikia, utukufu wake unausikia, utajua yupo. Yaani tunapoomba utajua yupo. Mbona kuna wakati tunaomba unasujudu kama umeshika miguu yake vile. Mungu yupo jamani. Ni kweli Mungu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Yesu yupo. Ni kweli yupo. Tumeona kazi zake, tumeona shuhuda zake, tumeona kwa macho yetu. Hatukuwa hivi tulivyo. Sikuwa mhubiri hivi nilivyo. Nilikuwa siwezi kabisa, lakini leo ninao ujasiri. Kwa nini? Nimejua yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninaweza kuongea asubuhi mpaka jioni, mradi ninayemzungumza ni nani? Siwezi kusinzia kama ninasikiliza sauti kutoka kwa Mungu. Unajua watu wengi wanasinzia kwa sababu hawajajiandaa kiibada. Ukijiandaa kiibada, usingizi waga unatoroka wenyewe. Hata kama utakuja, lakini unabidi umwambie Bwana, nataka nikusikie. Utaushangaa tu unapotea. Haleluya. Tumemtangaza yupo, tumeona kazi zake. Ni kweli Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo. Tunasahau nyimbo zetu za zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya vitu vya miondoko ya kisasa. Lakini nyimbo za zamani ni nzuri, zilikuwa zinashusha uwepo, machozi yanatiririka kama maji, moto unapita huku kwenye machozi kwa sababu anakuwepo. Tulimaanisha leo mtu hawezi kuomba mpaka aanze nyimbo ya kuabudu na kusifu, uwepo uanze kumgusa kwa mbali, ndo hapo anapata kamoto fulani, ndo anaanza oh, yeah. Yani nyinyi Mungu si wa hivyo. Mungu adekezi. Mungu ni moto ulao. Sasa nikuulize, moto ulao unadekeza?
Sura yako. Mungu haoni sura yako, haoni vazi lako, anaangalia huyu mtu amefikaje hapa, anaanza kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angekuwa anaangalia vazi, Stefano walimvua nguo zake, wakampiga mawe Stefano akiwa uchi wa mnyama, akapiga magoti akasema, Baba uwasamehe, maana hawajui watendalo. Mtu wa Mungu anapigwa jiwe moja baada ya lingine, lakini amepiga magoti, akaona mbingu zimefunguka. Kila anayemtafuta Mungu katika roho, mbingu huwa zinafunguka kwa ajili yake, na Mungu huwa anashuka pale na kujihudhurisha. Ndio maana hata ukiwa mgonjwa, anza kumtanguliza Mungu kwanza. Haleluya. Mimi ninao shuhuda. Mimi ningejifungua ile tarehe niliyoambiwa ya kujifungua lari, sauti inaniambia hiyo siku utakufa. Hakikisha ile tarehe iwai au ichelewe, lakini sio ile tarehe. Nafikishwa hospitali ile tarehe, uchungu mkali. Nimefikishwa saa 6 KCMC. Madaktari wanasema hapana, huyu mtoto hatakiwi kuzaliwa kawaida, ni operation, maana nimejifungua kwa maoperation. Sasa lazima huyu azaliwe na operation, wacha tukuzalishe. Nikamwambia we, nazalishwa na dokta wangu, ninaye dokta. Haleluya. Baba yuko nje, mama kubali, saini tu. Nikamwambia hapana, si saini. Mimi nasoma alama za nyakati. Mungu amesema nini? Nitakufa. Kwa nini nife kabla wakati? Wakati alishaniambia. Labda kama nataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakataa. Wale madada na yule kijana wanang'ang'ania wanifanyia operation. Nikaambia, nakwambia asubuhi nitafika na dokta wangu atakuja. Kila saa wanakuja. Vipi? Nawaambia dokta atafika, nishampigia simu. Kaniambia usikubali. Na dokta akakome, usikubali, nakuja mimi saa 9 nimeshaingia hapo ya alfajiri. Nakuja kufanyia mwenyewe. Nikamwambia ndo nakusubiri hapa. Wacha atoke, lakini nakusubiri. Haleluya. Mungu anataka watu majasiri, watu majayanti walioamua kujikana wenyewe, kuvaa silaha, kuvaa diria haki, kutembea kama jeshi. Ndio Mungu anawaangalia. Leo tumekaa tu tunasubiri kuombewa. Utaombewa na utapokea. Bora umtafute Mungu kama wewe. Tumpate Mungu kwanza, alafu yeye aondoe tatizo. Haleluya. Haleluya. Yakobo akamwang'ang'ania yule mtu, akamwambia sikuachii mpaka unibariki. Sikuachii. Baraka zinang'ang'aniwa. Zinang'ang'aniwa baraka. Sikuachii mpaka unibariki. Wakati ufike, mwambie Bwana sitoki hapa mpaka nikuone. Haleluya. Daudi akasema usipokwenda nami usinichukue hapa. Haleluya. Kuna wakati mwambie Bwana nakuhitaji kama wewe. Usiangalie hizi sura zilizoko hapa. Kila mtu ana la kwake, akikuhadisia wewe unazimia. Mwache Mungu aitwe Mungu, ametuhifadhi humu ndani. Ukifunuliwa hivi moyo wa shoga yangu pale ni balaa. Yuko ametulia kwa Bwana. Haleluya. Jamaa akasema moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Ah, haleluya. Walijua. Anauambia, yani anaimba wimbo, anamwambia Mungu kwamba autulize moyo wake kwa Bwana. Maana moyo una ugonjwa wa kufisha, una kiherehere, unamtaka Ali, unamtaka Juma, unamtaka Mwanamisi, unamtaka nani, asubuhi ulale na huyu, jioni huyu. Moyo. Haleluya. Mwambie moyo wangu tulia kwa Bwana.
Mungu madam anapatikana. Wale wakamwambia huyo mtu, sikuachii mpaka unibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Yakobo. Jina Yakobo si ni tapeli? Tapeli si ni mwizi? Jina lake ni mwizi. Ujue Mungu anajua majina yetu. Mungu anaweza kukubadilisha jina wewe. Haleluya. Unagundua kabisa ili jina lina shida, afu umeling'ang'ania, utakuwa shida kweli kweli. Lazima tubadilike, tukubali kubadilishwa na Bwana. Akamwambia kuanzia leo hutaitwa tena Yakobo, bali jina lako litakuwa Israeli, kwa sababu umenitafuta, umetenga muda wako kwa ajili yangu, kwa sababu umenijua, sasa umeniona, kwa sababu hukuangalia mifugo tena, ulinitafuta leo, kuanzia asubuhi, usiku mpaka asubuhi. Maana kulikuwa kuna pambazuka. Ujua alijitenga kwa maombi ya muda gani? Haleluya. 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 Mwambie Bwana, nipe muda, natamani nikuone. Haleluya. Yesu. Wale wakamwambia Bwana, waliona watu wameshuka wawili wanazungumza na Yesu, wakajua huyu ni Elia na huyu ni Musa. Kilichowajulisha huyu ni Elia na Musa, walijuaje? Kwa sababu walikuwa mbele za Bwana. Haleluya. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Kwa sababu walikuwa wapi? Na Yesu yuko hapo, uwepo wake uko hapo. Tayari zile nguvu zikaanza kuroteti mpaka kwao. Wakasema, Bwana, unaonaje tukijenga vibanda hapa, kimoja chako, kimoja cha Musa, kimoja cha Elia, hata vikikosekana vyetu, lakini mathalan tuzione hizi nguvu tulizoziona hapa mlimani, na sisi tuendelee kila siku kuzishuhudia. Sisi tutalala nje, lakini nyinyi mkae ndani, msitoke. Haleluya. Kuna nguvu ya Mungu ikishuka, unakuwa mwenda wazimu. Haleluya. Tunahitaji muda na Mungu. Haleluya. Tulizungumza kuhusu Yoshofati. Yoshofati asingemlingana Bwana, lazima wangepigwa. Ila yeye kama mfalme, Biblia inasema alijitenga, akaingia kwenye maombi, akawaita watu wake, jeshi lake, akawaambia tuingie maombi tena tufunge mbele za Bwana, maana hawa watu ni hatari, watatuua. Haleluya. Tumeshapata taarifa. Taarifa inapokuja kwako uichukulie serious. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinakuja kwetu tunavipuuza. Sikiliza ndani, kunasema nini? Haleluya. Taarifa. Haleluya. Tujenge vibanda vitatu ili tumpate Mungu. Kuna wakati ufike ujenge. Kujenga haikuwa kawaida, ni muda. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaweza kumsoma jamaa mmoja kwenye kile kitabu cha Nehemia. Ukisoma ile Nehemia 2 kuanzia mstari wa kwanza, unaona jinsi ambavyo Nehemia alivyopata taarifa kwamba makaburi ya baba zako, ule ukuta umeanguka, hakuna mtu nacho, kila kitu kimechoma moto. Kitu alichofanya Nehemia, pamoja yuko kwa mfalme, pamoja na anafanya kazi ikulu, lakini akajua yuko Mungu anayetawala. Akashuka kwenye magoti yake, akaomba kwa Mungu, akafunga. Haleluya. Akafunga. Na kufunga kwa Nehemia Alijitenga. Haleluya. Japo anafanya kazi, lakini yuko mbele za Bwana kwa kufunga. Japo yuko ikulu anamiminia mfalme divai, lakini yuko kwenye maombi. Unaweza ukawa kazini lakini bado ukawa mbele za Bwana. Unaweza ukawa unamsuka mtu lakini bado uko mbele za Bwana. Unaweza ukapikia familia yako chakula lakini bado uko kwa Bwana. Unaweza kutengea familia yako chakula mezani lakini wewe uko mbele za Bwana. Leo watu wengi wamejitia eti siwezi kufunga, si lazima nipike. Kwani kupika kuna kuzuia kuwa mbele za Bwana? Usafi kazini, usiende kwa sababu umefunga. Haleluya. Kwani unamfungia bosi wako? Si unautafuta utukufu wako. Haleluya. Unajidhabihu mwili wako, unajitengenezea kesho yako. Haleluya. Kuna maombi mengine yanatubeba kwa wakati mbovu. Huwezi kuomba, pale ndio yanakubeba. Shida imekupata, pale ndio sehemu ambapo yale maombi yako ambao ulijinyima, ukaenda kazini, watu wanaingia kantini wanakula, wewe umebaki ofisini, unatenga ule muda unamwambia Bwana, saa hizi wacha nikuabudu. Unaanza kumwabudu Bwana bila kelele, bila kusumbua watu, ili usifukuzwe kazi. Haleluya. Utashangaa promotion ni yako, wafanya kazi bora na wewe umo. Hivyo hivyo umebebwa mpaka unajiuliza, hata mimi mbona nimeweka kama favor. Haleluya. Miaka hii nilikuwa najiuliza, Mzee Raymond, watoto wamefaulu sana. Hadi wa baba wengine na wamama wanajiuliza, yaani mtoto wangu ni wa mwisho darasani naye kapata division 2. Kwa nini? Watu wanaomba sasa hivi. Wanafikiri yale maombi Mungu asikii. Mungu anasikia. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ile bidii tunaolia, Baba bariki watoto wa Tanzania, Baba wainue nchi yetu, Baba badilisha nchi. Watu wanafikiri ni mzaa kama tunapoteza muda. Sisi tuko mbele za Bwana, hatupotezi muda. Ndio maana unasikia watoto darasa zima wamepita shule, watoto wazazi wanafurahia, watoto wamefaulu. Sasa hivi Mzee Raymond, watoto waliofaulu walioenda shule za sekondari ni wachache kuliko idadi ya waliotakiwa shule. Ndio nakueleza hivyo. Mimi nafuatilia wamefaulu. Sasa shetani ametafuta mbinu ya kuwasababisha watoto waingie kwenye bodaboda. Watoto wadogo wana makovu ya kuungua na mabodaboda na kuanguka na mabodaboda. Yaani wanataka vitu rahisi. Kwa sababu akimbeba mtu buku, yani anasikia tu raha tu, asisome, kwa sababu kuna kitu kimewarahisishia maisha. Hivi mnanisikia wazazi? Ndio mjua dunia ilipofika. Tunacheka, tunakula, tunasahau kwamba mambo mengine hayatoki, hayatoki. Maana ya kutoka, kutokutoka ina maana hayaondoki kabisa. Pasipo nini? Kufunga na kusali, kuomba. Sijui umenisikia Melisiana? Watoto hawataki shule. Sasa hivi ukipita kila kona, saluni za kiume zimejaa zinapaka wanawake kucha. Hawataki kazi. Sijui wanajitawaza saa ngapi. Mimi nawaambia maisha na dunia inakoelekea ni shida. Au naongea uongo mara? Wanajitawazaje? Kucha ndefu sana. Hata kama unatumia tishu. Ni wachafu wanawake sasa hivi. Wanakulaje mtu ni kucha lirefu afu eti anakata ugali anakula? Hivi unajua hii mikono sasa hivi nikichukua sabuni nikanawa inatoa uchafu. Ndio maana UTI haziishi.
Kila kona UTI, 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 waangalie kucha zao. Ni balaa. Tunaongea, Mungu atusaidie tupone. Kanisa lazima tulirudishe nyumbani mwa Bwana. Lazima kwa sisi kukianzia sisi wenyewe ili tumpate Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watoto wamefaulu, lakini idadi ya watoto walioenda shule ni wachache. Ukifuatilia takwimu zao, inaonekana wale watoto wengine wameolewa, wengine wamepelekwa kwenye kufanya kazi za ndani, wengine wako kwenye mabodaboda na mabajaji. Sasa hivi vijana wameshikashika viela, ndo mtoto mdogo hata hajaingia form 1 anali mwanamke limama mshangazi. Alafu kanisa tunamwambia Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya maisha yangu. Wewe Bwana alishakuona, anasema usihangaike na mambo yako, hangaika na mambo ya wengine. Ni wakati wa kumwambia Bwana, watoto wetu wasipite tulikopita. Tulipita pabaya, tulizalishwa nyumbani, lakini sitaki watoto wangu wazalie nyumbani. Sitaki. Mwambie Bwana, hayatoki pasipo kufunga na kuomba. Na huo ndio mtihani Mungu ametupa, kwamba hawa watu hawatafunga na shetani anakuletea chakula. Tatu kavu. Sasa hivi nani anafunga? Kila mtu yuko bize, anatafuta maisha, anatafuta hela, anapiga umbea, yuko kwenye nini? Yaani watu wako ovyo ovyo style. Tumuombe Mungu watoto wetu sasa wakifaulu waende shuleni kama tulivyoomba. Sijui mnaelewa, wazazi ni jukumu letu. Iwe baba iwe mama iwe kijana hujaoa, anza kuwatengenezea watoto wako maombi kabla hawajazaliwa. Kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Kama Yesu aliweza kutenga muda wake akaomba mpaka akabadilika sura, watu wakati ni nani? Alfajiri na mapema, Marko 1:35, akawahi akaomba, akaomba sana. Haleluya. Pale Getsemani Biblia inasema Yesu aliomba. Aliomba kwa nini? Alijua kesho yake nini kitampata, ili asiweze kutokutufikisha tulipotarajiwa, ilibidi aombe kitu chochote kisitokee cha kumzuia, ili Magdalena aweze kupata ukombozi. Kujua umelisikia hili? Aliomba kwa nini? Haleluya. Kuna wakati magumu yanakujia, usiogope. Kwa nini unaogopa? Unajua kwa nini watu wanaogopa jaribu likija? Ni kwa sababu hawana muda na Mungu. Mwenye muda na Mungu, hata jaribu likija linapata mlango wa kutoka. Kuna jambo tu litakusababisha urudi nomo. Na mtu wa Mungu yoyote huwa hana hasira zaidi ya dakika moja. Yaani ile neno anapolisikia linaweza kumpa hasira. Nakwambia nikimuona leo, nakwambia atanikoma. Yaani nitamkamata, nitamfumua. Alafu dakika ukimuona hivi, bala mwenye Mungu, na unasahau kabisa, unalikumbuka, alafu umemuona huyo adui yako, alafu usikie hasira. Si mwepesi wa hasira. Ukiwa naye ndani, chochote kikija kwako kigumu, umekerwa, unatamani hata kufa, umkamate princess hata umnyongee chini, lakini ukimuona princess, nakwambia unashangaa amani iliyoje, tena na kumkumbatia tena kwa upendo, wala sio unafiki.
Tafuta Mungu, simama kwa miguu yako.